Ili uweze kuielewa hii series na kuzifahamu konsepti zake kwa kina, tuanze na kuthibitisha uchawi wa Kichupa. Wengi wanahisi ni mchawi. Hebu ngoja kwanza. Kupitia matukio haya matatu inaonyesha kabisa Kichupa ni mchawi mbobezi. Kwanza, hapo nyumbani huyu mama alisalimiwa na Kichupa kwa kuambiwa shikamoo bibi. Mama akastuka na kuonyesha kama salamu hiyo si sawa kwa upande wake. Baadaye kidogo Karobo alipokuja akamsodoa Kichupa na kumsalimu shikamoo mama, tena kwa nidhamu na kwa heshima kubwa sana. Sasa kwa macho ya haraka haraka, Kichupa anamwona huyu mama ni kikongwe na Karobo anamwona huyu mama ni mama tena ni bado mbichi kabisa, yani mama wa kuitwa mama mzuri kabisa. Hiyo ni concept ya kwanza, keep in mind. Then concept ya pili, Kichupa alipofika kwa Sonia na kumweleza mambo yanayomhusu kati yake na mume wake Baba Karobo ambaye ni mlemavu na hivi karibuni ametoka kumsaliti. Sonia akashangaa, je, huyu binti ni binti wa namna gani? Na sisi kama watazamaji tukapata mashaka, huenda huyu mtoto ni kigagula mchawi mkubwa kabisa. Na hii ikapenyeza chembe za uthibitisho kwa huyu Kichupa ni mchawi, ila kuna namna hataki kujionesha. Then concept ya tatu inayoakisi ukweli wa kwamba Kichupa ni mchawi ni sentensi zake alipokutana na Karobo na kumwambia yu ana uwezo wa kumsaidia kumponya baba yake, ila kwa sharti moja tu, awe na urafiki na Karobo. Sasa ili kuthibitisha huyu Kichupa ni mchawi, alimuonaje huyu mama kama kikongwe? Haitoshi, alijuaje kama Sonia hampendi Baba Karobo? Na tena kwa nini anadai kuwa ana uwezo wa kumsaidia Karobo kwa kumponya baba yake ila kwa sharti moja la kuwa rafiki yake? Perfect. Kama unakubaliana na mimi kuwa Kichupa ni mchawi, make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Kisha andika komenti yako ukimsihi Kichupa aache uchawi, kwa sababu hiyo michezo mwisho wake ni maumbuko kwa duniani na mbinguni ataishia jehanamu kwenye moto mkali. And kwa wale wanaonifuatilia ama wanaofuatilia taarifa hizi kutoka TikTok, video nzima ipo mjini YouTube kwenye akaunti ya Kibox Media. Baada ya kusema hayo, I'm Timoth, take a break, kisha tuanze mchakato kwa kina nikikupatia concept ambazo zimekwenda shule. Mchawi mwekundu ameahidi kumsaidia Karobo kwa kumponya baba yake kutoka katika ulemavu mzito mpaka kuwa mtu imara. Ila utata unakuja pale ambapo Karobo yu mbioni kubaki na maswali yasiyo na majibu kati ya mchawi mwekundu na mchawi Kichupa. Ni nani mwenye msaada wa kweli? Na je, Karobo akirejea nyumbani na mchawi mwekundu akafika na kumpa historia ya ulemavu wa baba yake, hakutakuwa na masharti kadhaa ya kutekeleza ili kumponya baba yake? Na kama hakuna masharti, kwa nini huyu mganga asingemponya bure baba Karobo? Yaani hapo mwanzo angefanya hivyo, kungekuwa kuna shida gani? Ina maana inakupasa kuumiza akili ili kuweza kuielewa vyema hii movie. Ni movie kali sana. Swali la pili, itakuwaje kama taarifa za kupona kwa baba Karobo zikamfikia mfanyakazi mwenzake ambaye ana mpango wa kumteka baba Karobo na kumpeleka porini akapigwe na njaa, mwisho wa siku akubali ombi la kusaini documents kadhaa? Haitoshi, Chiko kapaa Marekani akimwachia jukumu mwenzake aweze kumteka baba Karobo na kumtupa porini, njaa imkong'oe aweze kukubali kusaini mkataba wa kampuni. Na kibaya zaidi, mkataba huo hakuna malengo mazuri, yani tuseme hivi, hauna mlengo mzuri na baba Karobo, kwani ni kama wanataka kumtapeli hivi. Je, mchawi mwekundu kwa kuwa amekuja muda mwafaka atalizuia hilo la kutekwa kwa baba Karobo? Jibu ni ndio, lakini pia inaweza kuwa hapana, kwa kuwa hakuna msaada wa bure mbele ya mganga au mchawi. Na itakuwaje kama Karobo akaenda kumweleza baba yake juu ya matukio mawili, yani tukio la Kichupa na kuahidi kumpatia msaada pamoja na tukio la mchawi mwekundu? Yupi ataaminiwa? Kama ikitokea Karobo akamweleza baba yake juu ya hayo yote, majibu yatakuwa mawili, aidha kukubali njia iliyo bora au kukataa kuhofia usalama wa maisha yake, kwa sababu ana hofu anaweza kupoteza maisha na kumwacha mwanae Karobo. Lakini pia swali la ziada lenye hoja mtambuka, huyu rafiki wa Chiko kapewa kazi ya kumteka baba Karobo na kumpeleka kwenye maficho ya msitu ikiwa Chiko kasafiri. Je, ataweza jukumu hilo peke yake kweli? Hapa kuna mambo mawili ndani yake. Moja, rafiki yake na Chiko kuungana na watekaji nyara kadhaa na kumteka Baba Karobo kisha kumfikisha huko porini. Lakini pili, tukio hili likafanywa peke yake na akafanikiwa kuondoka na Baba Karobo. Hapo sasa kutakuwa kuna mvutano mkali na vita nzito, lazima pachimbike. Na kwa tathmini ndogo, huku porini mchawi mwekundu anaweza kuja kumsaidia Baba Karobo au hata Kichupa akatoa msaada ili kuonekana ni mwema kwa Karobo na baadaye Karobo kukubali urafiki kati yake na yeye. Lakini lipo dhumuni la siri, kwa nini Kichupa anaomba urafiki kwa Karobo? Yani anataka kujua nini au kuyapata mambo gani? Anyway, kwa yeyote mwenye experience na hili tuambizane, yani kwa nini mchawi aanze kuomba urafiki kabla ya kumpatia msaada mtu? Hii siri ina nini ndani yake? Muda huo inaonekana huyu mfanyakazi mwenzake na Chiko ambaye wanafanya kazi kwenye kampuni moja na Baba Karobo anaonyesha kuwa na ukaribu na mawasiliano na Sonia, japo sio kwa wepesi kutambua. Hapa alipomsihi Karobo aende kwa mama yake panatia mashaka, huenda alikuwa na laki jambo na ni ishara mbaya ya kuwa ana ushirika na Sonia. Kabla hatujamalizia segment yetu ya mwisho, ni kujuze dhumuni la sauti yangu pamoja na video hii. Karibu Kibox Media, I'm Timothy. Video hii itakujuza mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya wengine. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo unachopaswa kuzingatia ni kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunaleka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupotoka kasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, twende kazi. Segment yetu ya mwisho itahusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo. Kwanza, story ni nzuri sana, ipo na miondoko ya Baba Yangu Kipofu series, lakini sio kwa usawa ama uwiano ule. And pongezi ziende kwa Baba Joan na timu nzima, kazi imeanza vyema na tunatumaini itamalizika vyema na kwa umoja mzuri. Pili, wakati natazama hii series kwa bahati mbaya nilikuwa na mama mzazi. Hii segment ya Fashion na mke wake imeibua utata mkubwa sana na aibu kipindi tunatazama, kiasi ambacho kimechora taswira tata sana. Ukali wa maneno ungefaa kupunguzwa, japo kuna choice ya watu wanapenda story kama hizi, lakini kwa jamii zetu za Kiafrika huwa tunapunguza sana ukali wa maneno kuliko kawaida, jambo ambalo linapaswa kuzingatiwa kwa sababu linaondoa ukakasi kwenye jamii. Anyway, Fashion bana kwa upande wake ameahidi kwamba labda akilewa anaweza kupata nafasi ya kupewa unyumba na mkewe. Je, plani yake itafanikiwa? Sidhani kama ulevi ndio solution ya kupata hicho kitu. Pesa ndizo ambazo zinazungumzwa. Je, atapata wapi pesa? Maana kama akaenda bafuni kujimaliza na mkewe akamfuma na bado hajapewa, je, siku akaenda kunywa pombe ama next time akinywa pombe zinaweza kumaliza utata? Sidhani kama ni kweli. Lakini jambo la tatu, na pamoja na timu yake ya kudanga, kuna story wanatupatia lakini hawajafafanua kwa kina, hasa tukiangazia huyo mtoto ni naamini huyo mtoto ni mtoto wa nani. Kuna namna story hii ni tamu sana na ina mambo mengi na tutatambua hapo mbele ikianza kufunguka. Finally, kulingana na uchambuzi huu, Kichupa anasadikika kuwa ni mchawi au ipoji? Lakini pia nijuze sini ya Fashion na mke wake wakiwa pamoja na mazungumzo yao yaliibua jambo gani ulipokuwa ukitazama na mwenzako? Achana na ile kwamba umetazama peke yako, yani mlipokuwa kwenye kikundi maybe nyumbani somewhere mnatazama, halafu ikatokea ile sini ya Fashion na mke wake wakiwa wanazungumza katika maneno ambayo ukiweka sauti kubwa inakuwa kama shida sana. Exactly, ujumbe umefika, lakini pasipo kupunguza ukali wa maneno. Hii ni noma sana. Anyway, kazi ni nzuri, kuna mengi ambayo nitazungumza kwenye kipindi kijacho. Salia hapa hapa, make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wana familia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit ili comment yako ing'ae.
La sivyo ikikaa kama kamzimu itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.